Acha nitakie kila moja maisha njema, maisha mapya, maisha ambayo imejaa furaha mwaka 2025. Tuzidi kupendana, tuzidi kuombeana ili Mungu azidi kuwa upande wetu na neema yake na baraka. Tulikosa maono, na ningependa kusema kwamba Mheshimiwa Rais wa nne Uhuru Kenyatta hawakuchagua jaji mkuu ambaye anastahili kuongoza taifa Kenya. Tumekuwa na jaji wawili ambao ni wanaume na tumeona upungufu wao na tumeona nguvu yao. Tulikuwa na Willy Mutunga, na Willy Mutunga hakusimama kidete na wananchi wa taifa la Kenya. Jaji mkuu David Kanani Maraga ni kiongozi ambaye tunafaa tuangalie kindani kama Wakenya, kama tunataka kusonga mbele kama taifa huru. Mheshimiwa Maraga ameshtumu kutekwa nyara vijana wa taifa la Kenya, haswa ni vijana wadogo sana. Unatekwa nyara, unapotea, ujulikani umepelekwa wapi, familia yako wako na uoga kwa maisha yao, wajui kama uko hai ama umekufa, kwa sababu utekaji nyara ya serikali ya Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto na wandani wake. Ningependa kujulisha wananchi ya kwamba tunataka viongozi kama David Kanani Maraga aliyekuwa jaji mkuu wa taifa la Kenya. Tuliona uongozi wa Mheshimiwa Maraga alipokuwa jaji mkuu wakati uchaguzi, wakati kesi ya uchaguzi ilipopelekwa kwake mbele yake kama jaji mkuu, rais ya mahakama, alitumia hekima kama kiongozi, kama rais wa mahakama ya upeo. Baada ya Maraga kwenda retire kama jaji mkuu, tuliona kwamba Maraga alipewa kazi na Mheshimiwa Rais wa tano William Samoei Arap Ruto kama mwenyekiti ya kuangalia tatizo la maskari wetu ya taifa la Kenya. Hakika alifanya kazi, akaleta ripoti kamili ambayo Rais William Ruto ameshindwa kutekeleza nyongeza na zana ya silaha ambayo ilikuwa inatakikana na wanaskari, ambapo tumeona ya kwamba Mheshimiwa Rais anafanya naye siasa ya propaganda. Ndugu yangu wa Kenya, iwapo tungekuwa na wazee kama David Kanani Maraga aliyekuwa jaji mkuu wa taifa la Kenya, tungekuwa mbele sana kama taifa. Tumekosa viongozi weledi wachapakazi katika kwenye idara ya mahakama kama aliyekuwa jaji mkuu David Maraga. Ni fedhea, ni uchungu wakati unasikia gavana ama jaji mkuu wa taifa la Kenya ya mahakama upeo Supreme Court ameshindwa kujitokeza kushutumu serikali wakati serikali hii iliyoko mamlaka inateka vijana wetu, mandugu zetu nyara bila kupeleka kwenye mahakama. Swala ambalo ninajiuliza Mkenya, kazi ya jaji mkuu Martha Koome ni kazi gani? Kwa sababu hatuoni faida ya jaji huyu, hatuoni jambo lolote jaji huyu akisimama akikataa hunyama ya kuteka Wakenya nyara, kisha mahakama inabaki bila nguvu. Ningependa kujulisha Martha Koome, unajielewa kama jaji mkuu? Je, kazi hii ulipewa kwa sababu wewe ulikuwa ni jinsia ya kike, ama ulipewa hii kazi kulingana na sheria kwamba umehitimu na usaweza kanya serikali iliyoko mamlaka jinsi Maraga aliyefanya? Nataka niambie Wakenya, tulikuwa na jaji tajika, tulikuwa na kiongozi ya mahakama, kiongozi ambaye anajali ya kwamba sheria inafaa kufuatwa bila kuegemea serikali na bila kuegemea upinzani. Ni mara ya kwanza tumeona kwamba uchaguzi wa rais imetupiliwa mbali na aliyekuwa jaji mkuu David Kanani Maraga, hadi ikamlazimisha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akasema kwamba we shall revisit, ya kwamba hakukubaliana na ile maamuzi ya Maraga kwa sababu alikuwa anaamini ya kwamba Maraga Atafuata system ya majambazi. Ndugu yangu, kando na haya Maraga kuleta usawa katika kwenye uchaguzi wa taifa la Kenya, tuliona kwamba wanasiasa ambao wanasimama viti hizi wote wanafanana, wote marafiki. Badala ya Mheshimiwa Raila Odinga kurudi kwenye uchaguzi ili tukuwe na uchaguzi huru ambaye inaridhisha kwa Kenya, Raila alikataa kurudi kwa uchaguzi kwa sababu hakukuwa naamini ya kwamba Maraga anaweza tupilia hii kesi mbali ili arudi katika kwenye uchaguzi. Kwa nini nitaje hayo? Ukiona jaji mkuu Martha Koome hataki kuzungumza mambo ya abduction, inamaanisha huyu mama ama huyu judge hana hekima, hana nguvu, hajui sheria ya kwamba anafuata system. Tumeona kesi mingi ambayo imekataliwa na Court of Appeal, kisha ikipelekwa Supreme Court wanakubaliana. Kwa sababu gani? Anafanya matakwa ya serikali kuu. Martha Koome afai kusimama mbele ya wananchi kusema yeye ni jaji mkuu anayepigania uhuru ya Mkenya. Hakuna. Hatuna jaji mkuu Kenya. Tuko na ceremonial, mtu ambaye anafuata system. Martha Koome ni mtu anafanya maslahi ya serikali. Kulingana mimi kama mliposhuru, kulingana mimi ambayo Mkenya ambaye ninamulisha, ninamlipia nyumba, ninampea mshahara yangu, ninamwekea fuel katika kwenye gari lake, lakini afanye kazi kulingana na sheria yetu. Wengi wamepotea. Inamlazimisha aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga ajitokeze kama baba, kama mzee, kama kiongozi kutetea vijana waliotekwa nyara. Na ilhali tuko na jaji mkuu anayefanya kazi na serikali. Ningependa kuambia Wakenya, hatuna jaji mkuu, ila tuko na jaji mkuu anayefanya kazi na system, anayedhulumu wananchi wa wadogo. Swala ambalo najiuliza, mambo ya housing levy, tumeona kwamba si Court of Appeal ilikataa, lakini ilipopelekwa katika kwenye Supreme Court walikubaliana nayo kwa sababu wanafanya kazi na Ruto. Ndio maana nasema kwamba Martha Koome hawezi saidia Mkenya. Wa Kenya lazima tuchague rais anayejali mwananchi, kisha tuombe Mungu sana tupate jaji mkuu kama aliyekuwa David Kenani Maraga. Iwapo tutapata mtu kama Judge Jackton Odunga, my friend, Kenya itakuwa sawa. Tuliona Odunga alipokuwa Supreme Court, nini, Court of Appeal, Odunga alisimama kidete kusema ya kwamba lazima serikali iliyoko mamlaka fuate sheria. Na tuliona jinsi Aden Duale alimshutumu kwa sababu Aden Duale alikuwa anafikiria kwamba Jackton Odunga atafuata maslahi ya serikali, lakini Odunga alisimama kidete kusema ya kwamba this is the rule na kila mtu afuate sheria ya taifa la Kenya. So tunataka viongozi kama David Maraga kwenye mahakama. Tunataka viongozi kama Judge Odunga ili taifa la Kenya ikuwe huru, mwananchi ule mdogo apate haki yake kama mwananchi bila kusurutishwa na ufisadi. Mkenya, uchaguzi inakuja mwaka 2027. Tuko na David Maraga, tuko na Fred Matiang'i, tuko na George Natembeya. Hao viongozi ambao nimewataja hao watatu, mmoja wao inafaa kuwe rais wa Jamhuri ya Kenya ili tukuwe na usawa na haki kwa Mkenya ya mdogo. Tusipochagua mmoja wao kwa hao watatu, nataka niwahakikishie leo hii hatutapata haki yetu. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi, mtetezi ya wanyonge, kijana Uhuru Kenyatta. Niwatakia mwaka mpya aliyejawa na furaha na fanaka na heri ya afya. Mungu hawabariki.